Well, ukiangalia miaka ya 2000 mpaka 2006, 2007 kulikuwa kuna mauzo ya albums ambayo Mamu alikuwa anauza albums za tape, alafu ikaja kuisha, na kipindi cha 2007 na 2008 ndio tukarekodi album ya Geez Mabovu. Kwa hivyo nikaona there was no point of releasing an album wakati hamna distributor mzuri ambaye anaweza kusambaza kazi za Geez kwenye album. Ndo sababu ambayo ilinifanya mimi nisiachie album mpaka sasa hivi, kwa sababu sioni platform ambayo inaweza kusimamia mauzo ya hiyo album mpaka sasa hivi. Ikitokea tutakaa chini, tutafanya makubaliano, then tuta release. Well, Geez alipa jina la Dakika Sifuri ya album na ina nyimbo 10. Kuna track inaitwa Dakika Sifuri ambayo amefanya yeye na marehemu Mangwea na Dark Master. Alafu kuna track amefanya na Joh Makini, kuna track inaitwa Easy amefanya na Dully Sykes, kuna track inaitwa Mateso amefanya na Matonya. Kuna track inaitwa Mimi amefanya yeye, Jay Mo, Chidi Benz na Fid Q. Na tracks nyingine ambazo amefanya na Nakaya na Fatma na zingine ambazo alifanya yeye mwenyewe pia, hakufanya na featuring na mtu yeyote. Muda bado, ikifikia muda tuta release kwa sababu tushaona kama na Vikenzo ameanza, ngoja tuone huko mbeleni itakuwaje. Yeah, Ruckus, Cindy Rules, Jaffarai, ambao nimewasimamia ni hao. Young Dee, yeah. Kama Shostiz kila mtu aliolewa. Unajua kwa control wanawake ni ngumu. Ukiangalia kila mtu anakuwa saa nyingine anaamka na mood zake, kama tumeplan kwenda kushoot, mwingine yuko off mood. Yani kwa hiyo ikawa hivyo. Alafu sababu kubwa zaidi ilikuwa ni wao walivyo separate, kila mtu akawa mmoja alivyoanza kuolewa, then wa pili, then watatu akaenda kusoma nje, so ikawa ndo walivyo separate hivyo. Menina alirecord track moja, lakini wana album tayari ambayo ipo, ambayo haijatoka na video. Ndo nilotaja Young Dee, Ruckus, Jaffarai, Cindy Rules, Shostiz, Geez Mabovu, Jaffarai, yeah.